Pamoja tunaelekea katika sehemu yetu na Bi Msafwari Mawaidha, nikiwa na Mkala ameweza kujumuika na sisi pia na wageni wetu katika siku ya leo ili kuweza kufanikisha mada ambao watu wengi wameweza kutuma maoni yao. Lakini kama unajiunga nasi, tunakuuliza, je, ni sawa kwa wazazi kuweza kutembelea watoto wao ambao ima wameoa ama wameolewa bila kuweza kuwataarifu kwamba ningependa kuja siku fulani? Je, ni mzazi aulizie ama ni mzazi tu aamue ajijie? Bi Msafwari.
Itategemea. Unajua saizi upendo wa watoto kwa wazazi umeisha, sio kama vile sisi tulivyolewa tukipenda wazazi wetu. Wasikia raha ukimwona mzazi wako amekuja unafurahia, nasema ule ukweli, si in law, si mzazi wako wewe mwenyewe. Lakini sasa kama nitamwambia nitakuja, aniambie nisiende, hapo ndo nitashangaa kwa nini aniambie nisiende. Na kama nitaenda, nitaenda kwa muda gani? Manake sisemi kwamba ati mzazi huo umeenda kwa mtoto alafu uende ukae pale upitishe masiku. Huwa atakana yule mzazi akienda, kama kwa mfano ameenda kuona mjukuu aliyezaliwa, amalize kiasi cha wiki moja, akishamaliza arudi aende akaangalie boma. Na kama kwa mfano mzazi hasikii vizuri, ni mzazi aende aonwe, ama huyo kijana kama ni mtu na bwanake ampeleke hospitali apate madawa, apate kama ni tembe zake za kwenda kumeza nyumbani, aende nyumbani. Lakini tukizungumzia kwamba tuombe ruhusa, nitaona kwamba wajua Rashid, hakuna siku mtoto, hakuna siku wewe waweza kumpenda mamako kama vile mamako anavyokupenda wewe.
Wajua lakini kuna swali moja
Upendo wa mzazi kwa mtoto ni tofauti na mtoto upendo kwa mama.
Bi Msafwari, kuna kitu kimoja kule kusema kwamba nataka kuja si utovu wa nidhamu na wala kukufanyi kwamba wewe sio mama,
Si utovu. Ehe, hiyo waweza ukasema.
lakini na majukumu yangu, usije leo, njoo Jumatano ijayo.
Waweza siku fulani, lakini isiende mbali sana. Maanake huwezi kujua kama mtu anakuja kwa sababu gani. Wajua bado mnasahau kwamba baraka za Mungu zinatoka wapi. Alafu hichi kizazi cha sasa kimesahau kabisa mambo ya wazazi. Si unaweza kwenda kukuta mzazi yuko mahali labda hasikii vizuri, ukute ile shiti anayolalia hata huwezi kutamani kuiangalia, ambapo mtoto wake amebarikiwa ako na kila kitu. Kwa nini watoto mnasahau kwamba wazazi ndio namba 1 katika maisha?
Kabla niwalete wageni, tuje Mkala, hilo swala limekuwa limezungumzwa sana. Anasema kwamba ni vyema tuweze kuambiana, tufahamishane, sio nimetoka kazini nimefika, baba ndio huyu, mama yuko hapa, labda sipo vizuri kiela, labda sipo nimeweza kusafiri, lakini wazazi wanaona kwamba si vyema kuweza kukufahamisha.
Unajua tuko kwenye ulimwengu wa kisasa bwana, tusidanganyane. Si zamani ilikuwa mpaka utume Telegram. Hii ya sasa wakina nyanya wako WhatsApp, mtu na mvi zake yuko WhatsApp, watuma picha, tuma vichekesho, tuma kila kitu kinachoendelea mitandaoni.
Ndio kina Bi Msafwari.
Ndio wazazi wetu wa leo hawa. Kwa hivyo kama tuko katika mtandao, lazima tuwasiliane. Mtu mzima lazima uwe na hekima. Usimwambie mwanao moja kwa moja anataka kuja. Weza kuwa mgonjwa wataka kwenda kupimwa. Weza kuwa labda wataka kwenda harusi ambayo harusi iko karibu na hapo mwanao alipo, kwa hivyo hauna hifadhi nyingine kwake. Kwa hivyo wewe utaanza tu ile story ya kwamba mwanangu, basi kuna harusi hapo Kibira na wewe waka Jamhuri. Kwa hivyo mimi nitakwenda zangu harusini.
Tapitia na hapo.
Nitakwenda zangu harusini. Wewe mwenyewe kama mtoto mwenye akili nzuri na timamu utaambia, basi mama ama baba utakuja jihifadhi hapa. Utakuja, sitakutatiza. Unaelewa? Ndio hekima ya uzazi hiyo. Sitakutatiza, sije nikakutatiza mwenyewe, labda una karumu kamoja, mimi nitafuta mahali ndio utu uzima huo.
Sasa Bi Msafwari anasema mbona Bi Msafwari anauliza Mkala, mbona akuuliza mambo ya kutatiza ilhali yeye ametabika juu yako, amefanya.
Bimsafari namuelewa, lakini wajua ukiwa mzazi mwenye matarajio utapata tabu sana. Kwa sababu unaweza ukazaa mtu ambaye kule kwetu tunaita vyoni, yani mtu ambaye akili timamu hana. Mtoto yule ambaye asema kumbe afadhali ningefuga mbuzi ama ng'ombe mwisho nikachinja nikala nyama kuliko kuzaa huyu mtoto. Waelewa? Sasa kuna mtoto wa aina hiyo.
Kwa hiyo Bi Msafwari, nafikiri kuna kauli nzuri hapa, wazazi walio na matarajio ndio wanataka kwamba haje tu
Sasa ukiwa na matarajio utapata tabu.
Wajua kama vile mnavyozungumzia kwamba sasa kwa mfano mtu ni amekuwa mgonjwa. Kuna magonjwa mengine siku hizi yanakujaga ya ghafla, enye huna kupiga simu, waona kwamba niende nikaanganye na wanangu. Sasa hivi ndio nikija basi itakuwa ni vita, kama ni huyo mke atoke aende aketi nje, kwa vile nimeenda ghafla sikusema. Na unajua hawa wanawake ndio bad news.
na ukawakosa, ukafika ukawakosa.
Akishaona wazazi ndio hawafurahii zaidi kabisa kuona wazazi. Lakini kama sisi si wazazi, hao mabwana mngewapata vipi?
Tuje tuweze kuwaleta. Nafikiri Bi Msafwari hoja aliona ni kwamba hawa wanandoa wa sasa si kwamba wanataka kuambiwa, lakini hawapendi wazazi wa wapenzi wao ndani ya nyumba.
Hawapendi.
Unalichukuliaje hilo swala?
Mimi naona ni kweli hawawapendi wazazi, lakini kuna wale ambao hakupendi lakini hata kuonyesha.
Sasa
Kama sasa hivi imekuwa digital world, pia makazi yamekuwa tofauti. Unapata kijana na mke wake wamekwenda wakachukua nyumba ghorofa la 7. Manake anajua kule ile ghorofa la 7 hiyo kitambo mama aje afike lazima atakuwa amepiga simu. Hawezi kupanda ile ghorofa aje ghafla, no.
ya saba.
So lazima itakuwa unamuomba ruhusa. Hawezi kukwambia direct ukija wewe nipigie simu. Ghorofa tu ndio itasema haya maneno.
Na kuna tatizo gani kwa mzazi ukiulizia? Maanake unaona kwamba kuna wengine wanaona kwamba sio unyonge kwamba ningependa kuja kutembelea wajukuu zangu wiki inayokuja, kwambie mzee tulia, nitakufanyia mambo yako mwisho wa mwezi, nitakupangia safari uje. Ni unyonge gani kwa mzazi anapofanya hivyo?
Okay, si unyonge kweli, lakini kwa sababu mzazi ana haki. Unajua ni haki ya mtoto yeye kumshughulikia mzazi wake. Unaona, mzazi hafai kupiga simu kabisa. Unaona?
Huyu ndio wangu huyu.
Kwa maana yeye amepitia shida nyingi sana kukule.
Unasema ni haki vipi? Maanake hapa na vitu tunabadilisha kwamba unapokuwa mzazi, unapohudumia watoto wako, sio kwamba unatarajia lazima waje wakulipe.
Yaani
Akiamua kukuhudumia kama alivyosema Mkala sawa, asipoamua kukuhudumia sawa. Lakini unaposema ni haki, ni haki yako vipi? Kwa sababu ana uhuru, anaweza kufanyia asikufanyie, na hata kuwa hajatenda dhambi.
kwa maana ukiangalia katika mavitabu, kama mfano ukiangalia Biblia, ukiangalia katika Islamu, ni jambo, yani hiyo ndio ni amri kubwa sana imesisitizwa ya kuwa yani mtu yoyote lazima amheshimu mzazi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo mzazi, yani ukisema haki, yani lazima wahurumie ile.
Kupiga simu na kusema kama naja kweli ni kuvunja heshima.
Si kumjia heshima, sio wazazi wote huwa na simu. Sio wote huwa na simu.
Na Hassan, na wacha babangu vile unapomzungumzia, si wazazi wengi wana simu, hao wana simu tatu tatu nne nne, lakini hata kumnunulia mzazi simu pia kumpelekea ni shida.
Shida.
Alafu mzazi yule yule hapigiwi simu. Na wacha niwaambie hata wale wangu wako nyumbani wanisikize. Yaani mtoto hapigii mama simu mpaka mama aamke apigie mtoto simu. Kwa nini wewe mtoto usikae ukasema jamani mamangu wacha nimpigie simu? Sasa utakuta kwamba yani vile tunavyoelekea tunaelekea maisha mengine ambayo hayaeleweki. Sasa ndio nisiende. Nitaenda wanikute Kilifi nimeketi.
Usije kwa sababu nataka kuleta hili swala. Labda ningependa mzazi wangu ukija wewe nimekuandalia vitu fulani fulani. Labda wakati huo ninapitia kipindi kigumu fulani. Unaelewa, nataka mamangu akija starehe, aishi vizuri, afanye hivi. Wakati huo sio. Ukiniambia nitakwambia muda bora wa kuja. Je, kuna makosa kwa mtoto kumwambia mama usije wiki hii, njoo wiki inayokuja?
Si makosa
Hakuna makosa, lakini mtoto naye anafaa kuwa na uwazi na mzazi wake. Kwa mfano mzazi amesema mimi nakuja wiki ijayo ama nakuja kesho. Mtoto kama anaona hali yake si sawa ama hayupo, ni vizuri kumwambia mzazi kwa kesho mimi sitakuwa, lakini njoo utapata mke wangu. Hapo ndio penye nitakubaliana na Bi Msafwari ya kuwa hauna haja ya kupiga simu. Lakini ukijulisha hata mtoto kama hana hali si nzuri. Kuna wazazi wengine kwanza wako kwa hali nzuri kuliko hata watoto wao. Unaweza pata ametoka eneo la reserve, ako na mahindi, ako na vyakula katika nyumba. Mtoto akimwambia mimi hali yangu mam haiko sawa, hali yangu si sawa, niko na matatizo fulani fulani, labda kazi, kuna jambo fulani limetokea ama nini. Lakini akimjulisha mzazi, hata mzazi ni rahisi kwake kumsaidia na hata kumpa mawaidha. Kwa hivyo inataka tu ile uwazi, mzazi ambe.
Unaweza kuambia. Na kuna
Yeah.
Rashid, kama mzazi waja kwa starehe, naweza nikampa taarifa kwamba usije sasa.
wanandoa
Kama iwaja kwa ugonjwa au mambo mengine.
kwa ugonjwa.
Na mahali ninapopapinga mimi ni yeye ajiokote huko aliko aje ghafla bin vu.
Kujiokota sasa.
Wanielewa? Yani ajiamulie tu yeye ametoka Mombasa apande gari aje ashuke Nairobi.
Umetoka kazini ukifika wana viatu wajua
Rashidi, Nairobi ni ino ino bana. Mtu aweza kuwa single, mtoto wa kivulana, labda kumbe amejikotea mtoto wake wa kike kutoka Bungoma huko, amemwambia njoo zako Nairobi hapa tujihifadhi hapa. Ha wewe bu, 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 bu. Ana mwanamke ambaye hata humjui wewe.
waenda
Sasa umekuja kutana na mashaka ya mtoto wako, sasa kumbe wewe Nairobi ni hii. Ndio maisha yako. Sasa nini utakuja pasuliwa roho, labda una pressure, haya ni mambo ulikuwa utaraji, uanguke hapo, ufe.
Hapo hapo sasa mlango
Sasa unleta zahama lingine tofauti.
huo mlango mnaobisha.
Huo mlango ninaobisha, nilikubeba mimba, nikakuzaa, nikakulea. Una shida gani hata mkiugongana ufunguo?
Bi Msafwari,
Mlango nimekuja kwa mwanangu.
kuna wakati wanandoa wanataka muda wao wao peke yao, watulie tu wenyewe, wadondoane chawa, hawataki mtu yote ndani ya nyumba.
Muda gani? Watulizwe nani? Hakuna cha chawa, hakuna cha kuku.
Wewe ukija una
Mimi ni kama nimetaka kwenda kwa mwanangu, mimi nitamwambia mwanangu mimi naja. Kile ambacho nimekikataa kwa wazazi mnaonisikiza, wanyanya wenzangu, tusiende tukakita mizizi hapo nyumbani. Ni uende umalize zile siku za kumaliza, ufanye nini? Uondoke. Maanake huyo daughter in law ataanza kukuchemshia rangi badala ya chai cha maziwa.
Wajua Bi Msafwari, mimi mahali ninapowahurumia wazazi wa kwenda ghafla, hawa watoto wa kike hawatabiriki. Eza kuwa mtu yapitia dhiki pale kwake nyumbani. Mume wangu maziwa hamna hapa. Sima tumekula kwa spinach na sukuma kwa muda mrefu. Alafu wewe umekuja na lazima umekuja, hautarudi kitupu tena. Unajua akikuona hivyo unajua wazi huyu sasa ni apate cha kurudia.
Cha kurudia
Tikiti labda hana huyu. Sasa huyu mwanamke aweza kuleta vitimbi pale, kisa na maana ni ujio wako, kiasi ya kuwa wewe mzazi ukaishia kupata dhiki zaidi, kisa na maana hukutoa taarifa tu ya kwamba waja.
kuweza kutoa. Kuna watu wanasema kwamba ile tabia ya kuja kwa wazazi kwa asilimia fulani huwa inavuruga ndoa. Unachukulia hilo swala kwamba ile tu ghafla tu umeweza kuingia, kwa asilimia fulani kuna ndoa zimeharibika kwa sababu ya tabia kama hiyo?
Enyewe si vizuri kama ni kuvamia watu kama hivyo. Lakini kuna ile kama ni jambo limefanya nini, limetokezea, mtu anaweza akaja. Na mimi nawaomba wale mnaotusikiza, msije mkachukia wazazi katika ile jinsi ya kwamba mtu asikitike tena, ni mimi nilimzaa huyu, ni mimi nilimzalia bwana huyu. Msifanye hivyo. Alafu na kama ni mama, kuna wengine ambao wako na room moja. Mama umeenda, kwa mfano umeenda pale nyumbani, alafu ati upande kwa kitanda cha mwanao ulale, hapo ni makosa. Kama mama umeenda na kitanda ni kimoja, wekewa godoro, lakini usilale kwa kile kitanda, na uwe na siku kidogo uondoke, uwapishe wanao nafasi. Wameambiwa na Rashid watoane chao.
Tuje kwa maoni yako. Safari hii mada leo inamkatakata maini sana. Tuje maoni yako katika hili swala.
Mzazi ni mtu ambaye ana instincts. Na kama jambo limeharibika pahali, huwa anahisi kuwa kuna kitu fulani kibaya pahali, ila watoto ndio wabaya. Manake akija yule mzazi aje ghafla, kulikuwa kuna tatizo pale ndani ya ile ndoa, ataitatua. Lakini kama nyinyi hamtaki hiyo haya matatizo yatatuliwe, mtaona ni kama anazidi kuleta nini dhiki. Manake pengine kijana atasema mimi sitaki mamangu, sitaki kumuona hapa. Pengine yule msichana amempenda mamako. Sasa mama kuja kwake inampa mafunzo mengi.
Mtoa ushauri. Lakini kuna wazazi wale wakija hapo naye anasema sili chakula hichi, nataka kusili vya kukaranga, nataka mafuta, nataka sijui nini.
Hata hivyo
Na umekuja hali ngumu huku nipigia simu unanipa dhiki kabisa.
Sasa hapo
Kusoma habari pia siwezi soma, nafikiria tu haya mafuta yatapatikana wapi.
kula kwa raha zangu.
Nachukuliwaje hivi?
Kweli hivyo si vizuri, kwa maana ukiwa pale mzazi, na haswa haswa ukipata mzazi yani mwenye heshima na mwenye akili nzuri yani. Si virahisi upate mzazi kama huyu hadi atenda mara kwa mara anataka kwenda kule nyumbani. Kama mfano sasa mamangu mzazi ni vigumu sana yani aje kwangu tu hivi. Labda mpaka mimi mwenyewe nimsihi. Unaona?
Angalia Bi Msafwari anavyokuangalia.
Hata mzee wangu akiwa hai ilikuwa ni lazima mimi nimsihi.
Anashangaa unasema mamako atembei mara kwa mara.
Kwa hivyo ukipata mzazi yule labda anataka yani anaweka masharti pale, huyo pia ana kasoro.
Bi Msafwari, tusaidie kwa wanaotizama. Endapo utamka asubuhi na ukute mzazi wako kwa kumalizia ashakuja nyumbani na hali ni ngumu, ufanyeje?
Wamkaribisha tena vizuri sana, maanake yule ni mzazi wako, huwezi kumwacha tu kwa sababu amekuja na hali ni ngumu, umwache. Wapenzi mnaonisikiza nao mnaonitazama, hawa wazazi wana baraka za kwa Mwenyezi Mungu, lakini mkichukulia kwamba ni kuwadharau, na kuna wengine pia wanaona haya, mzazi amevaa nguo chafu, anaona haya kumwita mzazi wake. Wewe mtoto na huyo mama waliolewa ndio wa kumtengeneza yule mzazi, mpaka ukiona usione haya ya kusema kwamba yule ni mzazi wangu. Kwa hivyo tafadhali mimi nawaambia msijaribu kuignore hawa wazazi. Wewe ndio utakayewaweka wazazi katika njia nzuri, lakini nimesema kama mmeoana juzi, mpatiwe muda mjuane, na katika ule muda wa kujuana kwamba si kwamba wajua wakati wanapooza utasikia ati utaacha baba na mama ushikane na mke. Hiyo haiaminishi kwamba unawatenga. Wajua sasa watoto wa sasa wamechukulia nimeambiwa niache baba na mama. Sasa ukiniacha mimi na pension ni wewe. Pension ni wewe mtoto wangu niliyekuzaa.
Pension katika fikra umeweka, lakini wajua Bi Msafwari kuna kitu kimoja.
Watoto unapozaa mtoto, wazaa mtoto kesho akulee.
Wewe ni mzazi wa Mkala na Mkala ni mzazi wa watoto wengine. Kwa hiyo ukimpigia simu hujajishusha hadhi yako, lakini ni ile tu usawa na ubinadamu.
Mkala niangalie mimi na yeye angalie na mwanae.
Ninapowazaa namba kama vile niliwazaa wengi, najua nikiwa nimechoka waniangalie
Watakuangalia, lakini piga simu kabla uje ndio ili waweze kujipanga zaidi. Nafikiri niweze kumshukuru Mkala kwa siku ya leo, Bi Msafwari na wageni wetu katika
Taenda. Nitakuja vizuri sana. Ukinipikia mboga mbaya na hama naenda kwa mwingine.
umekuwa mtalii.
Na hama.
Mimi sisemi kitu, lakini kuna wengi wanasema kwamba kuna wazazi wengine pia wanao wanachukua watoto wao kama kitega uchumi.
Sasa kwa nini?
Akiona tu tarehe ya mwisho wa mwezi ghafla huyu ashafika.
Anaenda hiyo sawa, si nilikusomesha.
Wengine pia watu
Wakati nilipokuwa nalipa fee nilikuwa naziokota.
Dad.
Nilikuwa naziokota mchangani. Hakuna kitu kama hicho. Muangalie wazazi wenu na mpate baraka za Mwenyezi Mungu.
Aga we.
Hapo.
Wikendi njema.
Mnune mfanye nini, lakini tena mwatumie credit leo. Kila mzazi atumie credit ya shilingi 200.
Kila mzazi